Kwingineko, kamanda wa polisi katika kaunti ya Bungoma Francis Kooli amewashauri viongozi wa kidini kushirikiana na vyombo vya usalama ili kutoa elimu kwa umma kama njia moja ya kupunguza matukio ya mauaji, ubakaji na mimba za utotoni ambayo yameongezeka katika kipindi cha miaka 3 iliyopita. Mwanahabari wetu Florence Simiyu anatuarifu.
Utapeli iko mingi sana. Utapeli hapo umerekodiwa 143 cases last year.
Akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi yake mjini Bungoma, Kooli alielezea wasiwasi wake kuhusu kuongezeka kwa matukio ya ubakaji na mimba za utotoni tangu mwaka wa 2022, akilaumu wazazi kwa kushindwa kuwapa watoto wao ushauri mzuri.
2022 we recorded 235, 2023 262, 2024 248. Rape 2022 we recorded 24 cases, 2023 we recorded 14, 2024 we recorded 12. Assault 2022 we recorded 524. 2023 we recorded 844 and 2024 we recorded 847. The graph is just going up. Incest 2022 we recorded 4 cases, 2023 we recorded 2 cases, and 2024 we recorded 2 cases.
Aidha, aliwataka viongozi wa kidini na vyombo vya usalama kufanya kazi kwa pamoja ili kutoa mwongozo kwa jamii ili kupunguza visa vya mauaji.
We request Kenyans who are here, fellow Kenyans who are here, please let us manage our tempers. Let us find a way to solve this conflict so that we don't reach that level of going physical. It is dangerous, it's a bad trend. I don't know why people are defiling our children. Last year, if you look at our statistics, you will realize that we recorded 262 compared to this year's figures 248. We are not doing well. We need to take care of our children because this one, we should not tolerate this issue at all. And for me, I'm saddened that our children are being defiled and we are just walking here and pretend and to be parents, responsible parents. Responsible parents don't only feed, they protect too. So you don't have just to leave them vulnerable. I think we will now go for parents.
Kando na hayo, Kooli alieleza kuwa kumekuwepo na visa vingi vya utapeli na kuwasihi wananchi kuwa waangalifu hasa wanaponunua mashamba. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.